Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hii video ambayo iko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikionyeshana moja ya ndege ambayo ilikuwa inasafirisha mawaziri wa William Samoei Ruto ikiyumbayumba mpaka ikashindwa hata kupaa angani na ikalazimika kurudi ghafla pale ardhini. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na habari za hii ndege ambayo iliwaacha wenyeji vinywa wazi kutoka kwenye eneo la Baringo North hapo jana, ambako mawaziri wa William Samoei Ruto walikuwa wameenda kwenye hafla ya kanisa. Ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kwa mara nyingine kuna video ambayo imewaacha Wakenya wengi na vinywa wazi, video ambayo iliwatia Wakenya wasiwasi baada ya kuona vile ambavyo ndege moja ambayo ilikuwa inasafirisha mawaziri wawili akiwemo Waziri Geoffrey Ruku pamoja na Hannah Cheptumo. Hapo jana, watazamaji wangu, mambo yalikuwa yakuwe mabaya, kwa sababu kama si yule rubani, watazamaji wangu, kuhakikisha kwamba ameidhibiti ile ndege, basi tungekuwa na habari tofauti siku ya leo, kwa sababu ile ndege ambayo walikuwa wanaisafiria wakati iliinuka ili iweze kupaa ilikataa, na yule rubani, watazamaji wangu, akang'ang'ana akang'ang'ana mpaka hatimaye akaidhibiti ile ndege na akaamua kuirudisha tena chini, ndiposa ajipange tena aweze kupaa. Na ilifanyika hivyo mara mbili, watazamaji wangu, wananchi wanajionea kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na ni mara ya tatu ndio sasa ile ndege ilipopaa, iliweza sasa kugain momentum na ikaweza kwenda vizuri. Lakini kabla ya hiyo mara ya tatu, watazamaji wangu, kwa kweli mambo hayakuwa rahisi kabisa. Yule rubani alikuwa ameng'ang'ana, ndege haiendi, inapaa tu, inazunguka zunguka, inayumba yumba, inarudi tena ground. Na mambo kama haya, watazamaji wangu, yanaleta maswali mengi kuhusiana na hizi ndege za serikali ya Kenya Kwanza, ama ndege ambazo zimekuwa zikitumika na hawa mawaziri na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu hili sio tukio la kwanza. Kuna ndege kadhaa, watazamaji wangu, ambazo tumekuwa tukiziona ziko na mtindo kama huu. Ndege inapaa, inashindwa, inarudi tena chini. Ndege inapaa, inashindwa, inazunguka, inarudi tena chini. Sasa nataka niwapeleke ground, watazamaji wangu, muweze kujionea hii video mpaka mwisho, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, vile ambavyo ilitendeka. Alafu uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, kama kweli kama rubani angeweza kudhibiti hiyo ndege, hali ingekuwa namna gani leo hapa nchini Kenya. Kabla sija kuwekea video, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nashindwa kulift. Uone cameraman. Ameshuka. Kabisa. Awanga cameraman ana kilo. Hapa 15,000. Eh. Haiwezi. Haiwezi. Altitude iko chini. Itoka ilift. Ya tuone kama italift. Hiyo mafuta hii jamaa amechoma. Inaishia hapo. Inaishia hapo.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa hapo jana kule upande wa Baringo North. CS Ruku pamoja na Hannah Cheptumo, hayo ndio masaibu ambayo walikumbana nayo, na tunashukuru Mungu kwa sababu hatimaye rubani alifaulu kuicontrol ile ndege na ikaweza kupata mwelekeo. Bado haijaweza kujulikana, serikali haijavunja kimya kuhusiana na hiyo ndege vile ambavyo ilikuwa ina yumba yumba, ni nini ambacho kilikuwa kiko na shida. Je, ni hali ya anga ama nini ambacho watazamaji wangu kilikuwa kinaisababishia ile ndege ianze kuyumbayumba ama ishindwe na kupaa? Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hivi visa vya ndege ambavyo vimekuwa vikitendeka hapa nchini Kenya. Unaona ndege zingine zinapaa zinashindwa kupaa, zingine zinapaa zinarudi chini, ingine ndiyo hiyo. Unaona hivi majuzi pia tuliweza kuona ndege ya Oscar Sudi ilikuwa inakaa ni kama exhaust inataka kuwaka moto. Yaani hivi visa vya ndege, watazamaji wangu, kuwa na malfunctioning ama any technical problem, unaona ya kwamba zimekuwa zikiwatia wananchi wasiwasi kuhusiana na haya matumizi ya hizi ndege, kwa sababu watazamaji wangu, hizi ndege kwa kweli zimeweza kugharimu maisha ya viongozi kadhaa kuanzia pale mwaka wa 2024 baada ya kumpoteza Chief of Defense Forces Francis Ogolla. Ni mwaka uliopita watazamaji wangu, tuliweza kumpoteza kiongozi mwingine kutoka kule Emurua Dikirr, Joanna Ng'eno. Kwa hivyo haya masaibu ya ndege, watazamaji wangu, yamekuwa yanawaacha wananchi na hasara, wanapoteza viongozi wao, na ni jambo ambalo wakati mambo kama haya yanatendeka bado yanazidi kuleta maswali mengi kuhusiana na the relevant authorities ambazo zinahusika kuhakikisha kwamba usalama upo wa hapa angani, viongozi wapo salama, wasije wakatumbukia kwenye mambo ambayo huenda kwa njia moja yakawaathiri ama yakaathiri maisha yao. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.